Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Aprili 18, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Baada ya klabu ya Simba kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Orlando Pirates katika mchezo wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika usiku wa jana, goli la mkwaju wa penalty dakika 68, kocha mkuu wa Orlando Pirates Mandla Ncikazi amesema Simba haikustahili kushinda mchezo huo na wao hawakustahili kupoteza, ila mwamuzi ndiyo aliamua Simba washinde. Kocha huyo amedai penalty waliopewa Simba haikustahili, kwani beki wake aliucheza mpira kabla ya kugusa mguu, lakini pia kabla penalty hiyo wao walistahili kupata penalty lakini haikutolewa, na kanuni zilisema VAR ingetumika katika mchezo huo lakini haikutumika na wala haikuwa inafanya kazi. Na baada ya mchezo huu timu hizi zitakutana tarehe 24 mwezi huu, na kocha Mandla amesisitiza kule Afrika Kusini VAR itakuwa inafanya kazi. Kwingineko, ligi kuu Tanzania bara itaendelea tena jioni ya leo kwa michezo miwili ambapo maafande wa Prisons watakuwa nyumbani Sokoine jijini Mbeya kuwakaribisha wagosi wa Kaya Coastal Union majira ya saa 10 jioni. Katika mchezo huo Prison itamkosa Salum Kimenya anayesumbuliwa na majeraha, huku kocha Juma Mgunda wa Coastal Union akisema wanawaheshimu Prisons lakini wao wamejiandaa vyema kwa mchezo huo. Mchezo mwingine utawakutanisha wauaji wa Kusini na Mungu FC dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting katika dimba la Ilulu mkoani Lindi. Na matokeo ya michezo ya jana, Mtibwa Sugar imepanda hadi nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji, huku Kagera Sugar wakitoka suluhu na KMC. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Cristiano Ronaldo alijiunga na Manchester United kwa mara ya kwanza msimu gani na akitokea klabu gani? Najibu ni Ronaldo alijiunga na Manchester United kwa mara ya kwanza mwaka 2003 akitokea Sporting Lisbon ya nchini Ureno. Na sasa uchangamshe akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza Erling Braut Haaland kabla ya Borussia Dortmund alikuwa akichezea timu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya Chelsea kuilaza Crystal Palace kwa mabao 2-0 na kutinga fainali ya kombe la FA, sasa kocha Thomas Tuchel amefuzu fainali katika michezo ya nusu fainali zake zote 13 alizocheza katika maisha yake ya kufundisha soka, zikiwemo na mechi za mikondo miwili. Na nyota wa klabu hiyo Mason Mount sasa amefunga magoli 4 katika michezo yake mitatu ya mwisho, akifikisha magoli 12 katika michuano yote msimu huu, huku Mateo Kovacic akitarajiwa kukaa nje kwa wiki kadhaa kufuatia kuumia kifundo cha mguu katika mchezo huo. Sasa Chelsea watacheza fainali na Liverpool waliowatoa Manchester City katika nusu fainali ya kwanza, na mchezo wa fainali utapigwa tarehe 14 mwezi wa 5, ikiwa ni mara yao ya pili kukutana katika hatua ya fainali msimu huu baada ya kukutana katika fainali ya kombe la Carabao. Na nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo sasa atapokea bonus ya paundi 850,000 ikiwa ni moja ya kipengele katika mkataba wake kinachojumuisha bonus ya paundi 750,000 kwa kufikisha magoli 20 msimu huu, na ikiongezeka paundi 100,000 zaidi kwa hat-trick yake ya juzi dhidi ya Norwich City, ikiwa ni hat-trick yake ya pili msimu huu na ya tatu katika ligi kuu ya England, na hat-trick yake ya 50 kwa ngazi za vilabu, na ni hat-trick yake ya 60 kwa ujumla katika maisha yake ya soka. Ronaldo sasa amefikisha magoli 21 katika mashindano yote msimu huu na magoli 15 katika ligi kuu ya England, na pia amekuwa mchezaji wa kwanza mwenye umri wa zaidi ya miaka 36 kufunga magoli 15 katika historia ya ligi kuu ya England EPL. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Orlando Pirates.
Yes, mchezo wa robo finali wa mkondo wa kwanza kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates tumeshuhudia moja kati ya mchezo mzuri sana ambao umepigwa kwenye engo zote, ufundi, lakini pia hata mbinu za walimu. Ni game ambayo unaweza kusema kwamba defensive setup za timu zote zilikuwa nzuri sana, na kwa upande wa mwenyeji Simba ndo alikuwa na pressure kwa sababu ya matumizi ya uwanja nyumbani na mahitaji ambayo alikuwa nayo kama timu ambayo ilikuwa ipo home, lakini unaweza kusema kwamba ilihitajika moment of brilliance kutokana na namna ambavyo Orlando Pirates walikuwa wamejipanga katika safu yao ya ulinzi, na kweli ikapatikana kwa upande wa Bernard Morrison, akaweza kuonyesha kitu chake cha ziada na ikaweza kupatikana tuta ambayo Shomari Kapombe akafunga. Yes.
Ushindi wa bao 1-0, lakini kwangu mimi game bado sana, kwa sababu ninaamini Orlando nao pia wakiwa nyumbani wataenda kuattack, wataenda kushambulia. Kwa hiyo naona ni game ambayo bado ipo on, lakini tumeshuhudia moja kati ya game nzuri sana. Yes, kuna debate kuhusiana na VAR, lakini kwangu mimi ilikuwa fair.
Kwa leo tuliokusogezeani hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.